Tukio la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na tuna tukio pia la uchaguzi mkuu mwakani, lakini pia tuna matukio makubwa ya ujenzi wa miradi mikubwa ya kimaendeleo katika taifa letu. Maelekezo yangu kwenu, tusije tukamchekea mtu yoyote yule anayedhamiria kuharibu amani ya taifa letu. Tusije tukamchekea mtu yoyote yule ambaye amekubali kuharibu amani ya taifa letu. Tunaweza tukaleta siasa kwenye vipengele vingi sana kwenye maeneo mengi, lakini kamwe mtu yoyote awe ni kibaka anayeshika kisu kumjeruhi mwenzie, anayeshika panga kumjeruhi mwenzie, anayetaka kuandamana barabarani na kufunga mnyororo wa thamani wa kiuchumi ili sisi hiyo siku tusiingize mapato, watu wetu wakose amani, ni kushughulika nao perpendicularly. Jeshi la polisi pamoja na majeshi mengine lazima yawe bold, kwa sababu ndio mkono mwingine muhimu wa dola. Tunaposema nchi iliamua kuwa na kitu kinaitwa cohesive apparatus of the state, tulikuwa tunajua kabisa kwamba wapo watu ambao watapoteza seriousness na commitment katika taifa, watafanya vitu vya hovyo ili tuharibikiwe na taifa liweze lishindwe kusonga mbele. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu katika mkoa huu wa Dar es Salaam wenye population ya watu si chini ya milioni 6 tulionao, na watumishi wa vyombo vya dola wasio wengi sana, lakini kwa wale wachache wanaojiibua kufanya matukio yanayoharibu amani ya taifa letu na hasa mkoa wetu, lazima tuhakikishe kwamba kishindo cha kudili nao kiwe ni mara 8 au mara 10 ya kishindo alichotarajia yeye kuweza kuiharibu amani katika taifa letu. Tukifanya namna hiyo, itakuwa ni disciplinary mechanism moja kubwa na nzuri ambayo watu itawasaidia kuto kufanya mambo hayo mara kwa mara. Lakini jambo jingine, sasa hivi kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema, kuna wimbi kubwa sana la uingiaji wa bidhaa za magendo. Bidhaa za magendo hizi, kwa mfano, unakuta kuna mashua huko zinaleta mizigo. Simamieni vizuri pia kwa kusaidiana na mamlaka za mapato ili tuweze kujua wamebeba kitu gani. Miezi michache iliyopita, Kamishna Jenerali wa madawa ya kulevya alikamata madawa ya kulevya kwenye huu ufukwe wa Kunduchi kwenda mpaka Mbweni. Sasa niwaombe sana na sisi tuendelee kuwa mabalozi wazuri, kwa sababu madawa yakipita hapa kwetu yakaingia, ujue kabisa kama sio mwanao basi yupo mwingine ataathirika nayo. Nyewe ni mashahidi, kuna matajiri wameacha mali zao, wametangulia mbele za haki, lakini hela zimewazuzua watoto, wamekuwa machizi kwa sababu ya uvutaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tusipojitahadharisha wenyewe, unaweza ukakuja ukakuta mwisho wa siku ni mtoto wa afande, ni mtoto wa mkuu wa mkoa, ni mtoto wa mkuu wa wilaya, ni mtoto wa mkurugenzi, ni mtoto wa ASP fulani ameingia kwenye mnyororo wa matumizi mabovu au matumizi ya madawa ya kulevya, na mwisho wa siku tunapoteza human capital ambayo ndio msingi mkubwa wa mabadiliko ya kiuchumi katika taifa letu. Jambo jingine kwa manispaa ya Kinondoni, tunaomba muipe support. Sasa hivi tunajiandaa kuzindua biashara masaa 24. Na kwa kuwa mkurugenzi na mstahiki meya mpo na mkuu wa wilaya, kila mmoja tujaribishe kuwa wabunifu kwamba kwa mfano tunaposema karibu Dar es Salaam, mtu ametoka Tanga, ametoka Arusha, ametoka Singida, ametoka wapi, anakuja Dar es Salaam kwa kupita hii njia ya Bagamoyo Road. Anapoingia Dar es Salaam anapokelewa na kitu gani? Kwa hiyo eneo la kwanza la kuhakikisha tunabuni mikakati ya biashara kuanza kuoperate 24 hours ni eneo la Bunju mwisho mpaka kipisi chote cha Tegeta. Mtu anapoingia hapo aone kabisa kwamba kweli hii ni Dar es Salaam. Sasa tunapojiandaa kufanya hivyo, maana vyombo vya dola vitupe support kuhakikisha kwamba hali ya amani na usalama inakuwa ni kubwa. Nafikiri mstahiki meya, dasi, wakurugenzi, mmetembea kwenye mataifa kadhaa. Biashara za usiku huwa zina leseni yake, wengine wanaita off license, ambayo inalipiwa. Kwa mnaweza mkatengeneza ka pilot study fulani kadogo Kwamba hebu tuone kuliko kukimbizana kila siku, kwa nini umefungua baa, kwa nini umefunga baa. Mimi wakati fulani huwa sijisikii vizuri napoambiwa askari anasimamia kufunga baa. Sasa pale huwa anakuja kusema mbona kuna kazi nyingi sana pengine nje na hiyo, lakini wakati fulani tunafanya kazi ya kurekebisha maadili kwa watu. Kwa mfano kama yule kijana ambaye amepiga bunduki mlinzi, anapomwambia umegonga gari ya watu, sasa subiri kwanza mwenye gari aje ili muweze kuelewana. Wanabishana, akamtandika bunduki risasi pale kwenye ile baa niliyosema, kwa sababu ya ulevi tu wa kijinga kijinga ambao hauna tija katika taifa letu. Sasa na sisi kama askari lazima tuende kisayansi zaidi pia ili kuhakikisha kwamba ulinzi huu unapatikana vizuri.
Kwa sasa inaendelea vizuri na hali ya kiusalama. Hapo nyuma tulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinatukabili katika wilaya yetu. Makosa mbalimbali hasa ya uvamizi yalikuwa yanatupa shida sana, lakini kwa sasa kutokana na misako na doria mbalimbali tumeweza kudhibiti hali hiyo, na kutokana na changamoto nyingi za miundombinu na jiografia ya maeneo ya Mabwepande, lakini tumejitahidi na uchache wetu kuhakikisha kwamba wilaya hii inakuwa salama. Mikakati mingi ya kupambana na uhalifu imewekwa, tumeimarisha misako, tumeimarisha polisi jamii pamoja na polisi kata tulionao ambao wameteuliwa katika wilaya yetu. Vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na serikali za mitaa vinafanya kazi nzuri kuhakikisha wilaya ya Mabwepande inakuwa salama. Tumeweza kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi ya kata kwa kuwaondoa na kuwapeleka wale wote wanaostahili katika masuala haya. Amini katika ile migogoro ambayo tuliona kabisa serikali za mitaa inaweza ikasimama nayo mpaka mahakama, basi wameweza kusimama vyema na kuhakikisha baadhi ya migogoro inapungua. Wale ambao walikuwa wanafanya vitendo vya jinai katika ardhi hizo tuliweza kusema nao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makosa mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika wilaya yetu, lakini kwa sasa yamepungua. Kwa mfano mauaji, kubaka, kulawiti, kujeruhi, wizi wa mtoto, kutelekeza familia. Makosa haya yote dhidi ya binadamu kama ripoti yetu inavyoonyesha, utaisoma kwa wakati wako Mkuu wa Mkoa, inaonyesha jinsi gani mapungufu ya makosa hayo yanafanyika.
Pamoja na taarifa iliyotolewa na OCD ya hali ya usalama, lakini nami naunga mkono kwamba kwa kiasi kikubwa jeshi la polisi linajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi na mali zao wanakuwa salama, na hii ndio wito wa afande wetu wa IGP ambaye amekuwa akihimiza kwamba ni budi kwetu kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa salama, lakini pia mali zao zinakuwa salama, na mwisho wa siku shughuli mbalimbali za kiuchumi ziweze kutendwa na hatimaye maendeleo ya taifa letu yaweze kuonekana.